Fit sana.
Okay, naitwa Sharon. Nilikuwa nimetembea huku natafuta job. Sijui kama naweza pata.
Job unaweza pata. Uko na documents?
Ah, niko nayo.
So unaweza niachia alafu mkubwa akikuja naweza mpea.
Okay, sawa. Manager yuko karibu?
Ametoka kidogo.
Okay, sawa.
Oh, Sharon.
Yes.
Karibu. Acha niangalie.
Lakini hapo nitapata job.
Ah, kazi hii utapata. So long as tu nipatie manager. Ah, kazi utapata. Acha niziangalie kidogo.
Sawa, ina shida.
Hey, habari yako?
Haya, poa.
Unaitwaje?
Naitwa Sharon.
Wow, karibu, umetutembelea.
Yeah.
Ni nini kimekuleta hapa?
Nilikuwa nimekuja kutafuta job huku.
Documents ziko wapi?
Nimepeana kwenu madam.
Oh, ni sawa. Lavender. Lavender? Ah, sorry sana Sharon. Sometimes we experience such types of attitudes. But usijali, in case of anything I'll give you a call.
Okay, sawa.
Karibu sana Sharon. Aya, bye bye. Hey, what an attitude. Lavender, hand them over to me right now. Hand them over to me right. Hey. Oh.
Ona, niondokee hadi sina time yako.
Hey. Hey.
Si uchukue vitu nataka na ujiondoe, Mrs. Boss.
Right. We shall see.
Dolphin, mimi nimekuoa kwa hii nyumba. Mimi ndio kichwa cha hii nyumba. Mambo ya kuniuliza umetoka wapi, ni saa ngapi, ni saa ngapi, isikuhusu. Nimetoka hapa ninafanya meeting zangu za kuendelesha biashara. Do you want to tukae tu maisha tukiolala? Huyu mtoto anakuwa mkubwa. Anataka kusoma. Lazima mpaka nijipange. Always nikitoka, oh, umekuja saa ngapi, umekuja saa ngapi? Hiyo tabia siitaki. I'm the man of this house. I need my respect. Please.
Yaani unasema kila siku meeting meeting. Utaki nijue mambo na hiyo meeting yako? Kwani utaki nijue kitu kwa hii nyumba? Mimi ni bibi yako ama ni mtu mgani hapa kwa nyumba? Ni mzigo umeleta ukaweka hapa. Kila siku ukienda ukisema meeting, ukienda ukinidanganya meeting. Kila siku meeting. Unaenda meeting gani hiyo? Yenye sifai mimi kujua. Ulikuwa na haja na bibi wewe? Ulikuwa na haja na bibi venye unafanya hivyo hizo vitu zote. Utaki nijue mimi ni nani kwako?
Sasa umeona unataka kugombana na mimi? Yaani wewe mwanamke aina gani wewe? Hauna heshima hata kwangu, hata aibu hauna, even soni hauna.
Baba Joy, hii nyumba itakuwa na amani siku yenye utaniambia kwenye unaendanga. Sasa na una shout kwenda juu na tuko wawili. Ni kama umemeza speaker. Siongee tu polepole juu niko hapa. Kila mtu lazima asikie tunaongea. Siku yenye hii nyumba itakuwa na amani ni siku yenye utaniambia mambo yako. Ni siku yenye nitajua kwenye unaendanga. Hiyo meeting yako. Hiyo siku itakuwa tu na amani. Lakini kama hakuna amani kwa hii nyumba. Tutakaa hivyo. Tutaizi venye unataka. Na nimemaliza na nimeenda. Siongei na wewe tena.
Tegi, sijui nyinyi mnakaa aje bana. Eh? Juzi nimekuja hapo ninapata nimekujia tiabe hivi, niko na kaubao napata mmetinga mlango tu. Eh?
Ulikuja hapa ilikuwa when?
Juzi sijui ilikuwa lini hata sikumbuki.
Ah, kani Thursday ulikaa mazee nilikuwa nimetoka.
Ulikuwa umeenda wapi?
Sikusakanya wera, unajua hapa hivi nimewekwa.
Bro, unachoma tu umewekwa.
Basi ni hivyo. Nakaa na bro by the way, hapa ni kwa bro, si kwangu.
Umewekwa na nani? Eh, unasema hivyo.
So na sina wera bana, imebidi niende nisakanye sakanye huko.
Eh, usijali bro, utapata.
So ulikuwa unadai aje?
Eh, bro unauliza Tegi. Unajua nikikuja huko ni fomu ya chakula jo. Ile day nilikuwa nimekema ubao.
Nikasema fomu leo ni kwa kina Tegi. Nakuja napata kufuli mmetinga mlango jo. Nashindwa rada ni gani? Najua kwangu nilishikisha kazi jo. Mi kwangu wasipiki. Eh?
Ash, bro. Heri wewe umeshikisha gas na uko kwako. Mimi hapa niko kwa wenyewe. Sina kitu ya kushikisha. That's why hiyo day nilikuwa nimeenda kusaka wera. Hapa hivi ni kuwekwa nimewekwa. Usikia hadi juzi mdemu wangu alikam. Sikumuingiza. Najua naweza muingiza hapa ndani maka mkute. Hamaza hiyo day inahamishwa.
Eh?
So ilibidi tu nidanganye demu hivi nimesaukia kaishia.
Hi hi hi. Bro, heri wewe umewekwa jo.
Yes.
Mimi nakwambia kuna siku nimeenda kutafuta kazi.
We.
Sema kupigwa malekcha huko.
Malekcha tena.
Nilipata kademu kaka huko jo, nikakauliza nimeendea kazi, kananiambia hatupei watu kazi, nikauliza kwa nini?
Eh.
Hadi hizi manywele utafanya nazo kazi. Hii bro.
Na wewe uko sure hata ubedhi nywele zako na anaweza kupea job.
Lakini najua tu ilikuwa wivu.
Eh, cheki cheki. Come in.
Eh, poa.
Mambo. Si usalimie mgeni. Hey,
Sasa.
Poa, kwaje?
Salama.
Ah. Karibu. Si unaweza keti. Unaweza keti tu hapo. Ah, cheki fanya hivi.
Hmm?
Si uningoje hapo nje kiasi na kama tutabonga.
Sawa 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 bro.
Ah, fiti. Si kwa ubaya, elewa.
Fiti fiti.
Kila siku inakuanga tu hivyo mbio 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 mbio.
Eh, lazima tu nikupitie kidogo then niishie.
Si at least unaweza create time tukae kae kiasi at least tuongee.
Si at least mi naweza create time kuja kukuona. Ushawahi kuja kuniona? Ushawahi kuja kuniona?
Hujaitaka, hujaitaka. Sasa unaona kitu nitafanya?
Mhm.
Next time nitakuja kwako na sitatoka.
Mi sina kwangu.
Una kwako?
What if naishi na relatives?
Ah, najua huwezi kuwa unaishi na relative.
And kuna possibilities.
Hizo conversations huwa tuna have. I doubt kama unaishi na relative.
We.
But cheki, si ufanye hivi.
Buza. Eh.
Acha nione huyu msee kiasi na kama. One minute tu, sita take long, sawa?
Ni sawa basi. Haina noma, asidhanie ni madharau.
Sawa. Eh, relax.
Ah, ni sawa, haina wasi.
Feel at home.
Ah.
Poa. Ah, Ras, vipi?
Poa sana bro.
Si umeona mashughuli niko nayo huku hivi bro. Si najua unaelewa.
Ah, yeah.
Sasa wewe fanya hivi, wewe ishia alafu tutabonga.
Hiyo demu ni wako jo.
Ah, wewe, tulia, tutabonga wewe. Cheza chini, cheza chini. Acha nishughulike shughulike hivi kabla ya msee hajakam. Najua Mark anaweza rudi anytime. So, wewe ni mtu wangu, najua unaelewa, cheki. Tutachekiana, sawa?
Sheila, guy, haki niko na stress. Kwetu hata mamangu ananiongelesha vibaya, sijui brother yangu, mara sijaolewa na sina hata kazi. Please, huko penye unafanya kazi unaweza kuwa na ka nafasi hivi yake unipeleke.
Hey. Huko job, boss wangu anapeleka watu tu hivi hivi. Mshahara ni kidogo. Yaani kila siku ni kelele. Hata sijui kama utawezana nayo.
Guy Sheila, nakuambia wananiongelea vibaya, hata nataka nihame kwa hiyo nyumba. Haki ningepata tu hata job ya kufagia, walai ningefurahia. Haki unifaitie tu please.
Lili, huko kwetu hakuna vacancy. Na ikipatikana, nitakuambia. Nawe pia uzidi kutafuta.
We ndio ulikuwa last option yangu. Sijui nitafanya aje sasa. Nimetembea kutafuta job, kutafuta nimetafuta. Mpaka nilikuwa nafikiria we sasa ndio unaweza ni direct. Si unipe basi hata ka option mahali kama kuna beshte yako mwingine mwenye anaweza pata job ingine. Imagine hata saa hii chakula sijui hata nitapata wapi. Na sitaki kwenda kusumbua madhe tena. Nikienda huko itakuwa ni stress. Nitaona venye nitafanya. I'm really tired. Sijui nilikosea wapi lakini.
Lily, nimekusikia. Nitajaribu. And I promise I'll fight for it. Na nikisikia tu mahali wanataka mtu wa kufanya kazi, will be the first person to inform. Then kenye nataka ukienda huko work hard. Juu nimetafutia watu wengi job, wanacheza cheza tu nayo. Sitaki uni disappoint.
Aki ni sawa bestie. Sahi penye nimefikia, job yoyote nikipata, nitafanya. Aki thanks, sitakudisappoint. I promise you.
Lily, I believe in you. Nitakutafutia job. Lakini work hard. Juu kuna wengi nimepeleka kwa job na wafanyi poa. So work hard.
I promise I'll do that. I can appreciate you for accepting my request. Thank you. Sahi hata nikipata job aina gani, nitaenda. Thank you very much. Thank you.
Ni sawa.
Sawa, nimesema tu nimeshukuru kwa kunitembelea. Na mbona leo hujaenda job?
Ah, leo bana, leo ni Sunday, inafaa mtu aende church ajipange, at least tunaombea siku vile itakuwa. Naelewa? So that's why nimeamua kuja kutembelea kidogo kidogo and then nitoroke niende nifanye shopping ya nyumba for the entire week.
But then nilikuwa nimesahau leo ni Sunday hata. So hata sijui niende church. Sioni nikienda church leo. Now that umekama hapa hivi, at least naweza kaa na wewe kiasi. Unajua Mark anarudi kitu 6 hapo. So at least tunaweza kaa ikifika kitu 4 hapo 5 hivi then uishie. Uende ufanye hizo vitu umesema kaa shopping na mashughuli zako zingine.
Douglas, actually mi nakufeel na najua what you're going through. Last time vile nilikuwa hapa, niliona jinsi the two of you mlikuwa mna interact. So chenye mi naweza kuambia tu, tafuta nyumba na nitakusaidia. Nitakusaidia kulipa rent. Sawa.
Amanda, nakushukuru kwa support umekuwa ukinipea. Na unasikia unasema nitafute nyumba yangu, utakuwa unanisaidia kulipa. Na mimi naona hiyo itakuwa gharama kubwa sana. Kwa vile utachukua nyumba, yes, utanisaidia kulipa this month. Next month nitatoa wapi do? Juu saizi sina job. Naona hapo hivyo nikaa nitakuwa nimekupea tu mzigo kubwa. Kwa sababu now that siko job na sijui nitapata lini job, then wewe utakuwa unalipa tu your rent. Na sijui itakuwa kwa muda upi.
Dagi, usijali. Nitakusaidia upate kazi. Na pia nyumba isikupe stress. Tutasaidiana jinsi tunastahili ili maisha yaendelee mbele.